Na vitu ambavyo walikuwa wanamrubuni navyo, lakini baadaye wakaja kubainia kwamba si rahisi kama ambavyo walikuwa wanafikiria kumchukua Elie Mpanzu.
Naam.
Na yupo mtu ambaye aliwadanganya vibaya ya kwamba kuvunja mkataba wa Mpanzu ni milioni 300 tu. Kwa hiyo waliamini kabisa wangeweza kumng'oa Elie Mpanzu.
Naam.
Baadaye wakaja wakabaini ya kwamba wameingia chuo cha kike, Mpanzu haondoki kwa urahisi namna hiyo ndani ya Simba Sports Club, na wakaja wakabaini ya kwamba roho ya Mpanzu imeshikamana na Simba Sports Club, kwa hiyo anataka kubaki Simba, aendelee na maisha yake ndani ya Simba Sports Club. Sasa hawa watu ndio ambao wamezua taharuki kwa kutengeneza mazingira kuonekana kwamba Mpanzu hayupo, Mpanzu ameondoka, Mpanzu adai, Mpanzu na vitu kama hivi, hasa baada ya wao kumkosa. Baada ya kumkosa sasa Elie Mpanzu, presha ikawa kubwa kwa mashabiki, kwa sababu walikuwa hawana taarifa rasmi na Mpanzu wao, na tayari huku kuna watu walikuwa wameshajiaminisha ya kwamba wanamchukua Mpanzu.
Ndio.
Lakini niwaambie wana Simba ya kwamba Elie Mpanzu ni mali halali ya Simba na sababu za kuchelewa kwake kufika kambini ni sababu ambazo zinafahamika na uongozi, zinafahamika na klabu, na haipendezi mfanyakazi wako akitoa dharura ama akitoa mawasiliano yoyote mwanze kusema jamani, kuna moja mbili tatu, lakini niwahakikishie wanasimba kwamba Mpanzu ni mali halali ya Simba.
Naam. Ni kweli.
Tumezima jaribio la watu kutaka kumchukua Mpanzu, wameshindwa, na Mpanzu anaendelea kuutumikia mkataba wake, na very punde tutamuona Mpanzu akiitumikia Simba yake pale Misri.
Naam. Mazungumzo yangu nawe wiki iliyopita ulibainisha kabisa kwamba utakula sahani moja na wale wote ambao wanajaribu kumnyemelea Elie Mpanzu, na hiyo inaonyesha kabisa kwamba umedhamiria.
Nimedhamiria na nilisema wazi kwamba sio tu atakaye mnyemelea Mpanzu, yeyote ambaye atakuwa anatoa taarifa za kutaka kuwavuruga wanasimba ama kuleta chokochoko ndani ya Simba nitaamka naye mazima.
Naam. Naam.
Zile nyakati za kuoneana aibu, ah bwana, hupo mkai mshikaji wangu, rafiki yangu,
Naam. Naam.
siko tayari kuona unanipata vizuri hapo?
Uko vizuri, uko vizuri.
Ehe, siko tayari kuona watu wanazua taharuki ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo yoyote ambaye atatia mguu kwa ajili ya kuichafua Simba nitaruka naye mazima. Kwa hiyo kwa hili la Elie Mpanzu tumeshalimaliza. Wanasimba wawe na amani, kijana bado ni wetu, lakini watambue tu ya kwamba tumezima jaribio la watu kutaka kumchukua Mpanzu.
Ndio. Ndio.
Wametumia juhudi kubwa sana kumshawishi, lakini mchezaji amechagua kubaki ndani ya Simba Sports Club, anaendelea kutumikia Simba Sports Club. Lakini niwakumbushe tu wale wote ambao wana dhamira ya dhati ya kumtaka Mpanzu, hakuna kilichobadilika. Formula ni ile ile, labda sijui niwakumbushe.
Ndio.
Zamoyoni Mogela Golden Boy alikaa Simba miaka 11, mwaka wa 12, yaani Zamoyoni aliingia Simba mwaka 82, mwaka 93 Zamoyoni akatoka Simba akaenda Yanga, ni miaka 11.
Okay.
Joas Gerard Mkude alikaa Simba miaka 15, mwaka wa 16 akatoka Simba akaenda timu nyingine. Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior Captain amekaa Simba mwaka 11, mwaka wa 12 ametoka anakwenda timu nyingine.
Ndio.
Clatous Mwamba Chota Chama alikaa Simba miaka 7, mwaka wa 8 akatoka akaenda timu nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo formula yetu ni ile ile. Juma Kaseja Juma Tanzania One amekaa Simba miaka 7, mwaka wa 8 akatoka akaenda Simba. Formula ni ile ile. Kama wanamtaka Mpanzu, muda mchache wa kumsubiri ni miaka 6, miaka 7. Kinyume na hapo hawana uwezo wa kumpata kwa kipindi hiki, labda sisi tuamue kuachana naye.
Sawa sawa, hilo la Mpanzu tumelihitimisha, lakini tuangalie taarifa nyingine ya Miraji Abdalla Zambo, kijana huyu fullback kutokea pale Coastal Union. Mlikuwa pia katika mipango naye kwa msimu wa 25.
Nadhani mtaa ndo angeweza kukueleza vizuri
Naam.
kwa sababu wao ndio mashuhuda namba moja, lakini yote ni kutokana na ubora wa kazi ambayo ninaifanya
Naam.
inakubalika, lakini kama haitoshi ubora niliokuwa nao binafsi kwenye kazi hii ambayo ninaimudu vyema, lakini kubwa kabisa ni kutokana na aina ya timu ambayo ninaifanyia kazi. Simba Sports Club ni brandi kubwa ambayo ukiifanyia kazi inakubeba na wewe unakuwa mtu thabiti, unakuwa ni brandi imara kweli kweli. Kwa hiyo hayo nafikiri yanaweza yakawa majibu kwa uchache tu. Sasa ukifanya kazi kwenye brandi kubwa automatic, na wewe ukiwa na ubora wako mkavichanganya, unakuwa ni mtu thabiti kweli kweli, na wapinzani wako wanakuwa wanahanyahanya muda wote, wanakuwa wanakuhala, wanakuhofia muda wote kutokana na nguvu uliokuwa nayo.
Ya, kiufupi umejibu vizuri sana, lakini hoja kubwa ni kwamba umevaa viatu vya watangulizi wako kwa ukubwa kweli kweli, tena umevuka kwa namna ambavyo utendaji wako unaofanya. Hayo sio maneno yangu mimi, ni maneno ya mitaa. Mitaa ndio inazungumza. Kwa hiyo cha msingi zaidi wanasema ukipongezwa unashukuru, alafu unasonga mbele
Unaongeza juhudi.
kabisa. Sasa hili tuliacha Ahmed Ally, hebu tujali kidogo maendeleo ya timu pale Misri, na tena sio kidogo, kwa ukubwa imetua pale, maandalizi yanaendelea vilivyo zaidi, alafu tutazungumza na mambo mengine juu ya mnyama Simba.
Ya, maandalizi yanakwenda vizuri sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza wiki ya kwanza sasa tangu tumewasili hapa Ismailia nchini Misri kwa kundi la kwanza la wachezaji ambao waliwasili tarehe 27 ya mwezi, tarehe 28 ya mwezi wa saba, wachezaji zaidi ya 12 wametimiza wiki hivi sasa. Kundi la pili la wachezaji 11 ambao waliwasili hapa Ismailia tarehe 3 ya mwezi wa 8 na wenyewe wanaendelea kuhesabu wiki ya kwanza. Kiujumla ni kwamba mambo yanakwenda vizuri sana. Kambi yetu ina wachezaji wasiopungua 22 na hii inampa fursa kubwa mwalimu Fadlu Davids kufanya mazoezi yoyote ambayo anahitaji. Wachezaji 22 ni sawa na timu mbili. Kwa hiyo mwalimu ana uwezo wa kufanya mazoezi ya kugawana 11 kwa 11. Ana uwezo wa kufanya mazoezi yoyote ambayo anahitaji kwa sababu timu yake imekamilika. Tumemaliza wiki ya kwanza ambayo kimsingi ni wiki ya wanaita ni wiki ya fitness zaidi, ni wiki ya kuwatoa wachezaji kwenye mapumziko waliokuwepo ya mwezi mmoja na kuirejesha kwenye shepu ya kimpira.
Naam. Naam.
Ndio ilikuwa wiki ya kwanza ambayo imetamatika. Sasa tunaingia wiki ya pili ambayo ni wiki ya kiufundi zaidi.
Naam.
Mwalimu sasa ndani ya wiki hii ya pili anaanza kupandikiza mipango yake ya kiufundi, namna gani anataka kwenda kucheza kwa msimu unaofuata.
Okay, sawa. Ahmed, hili swali nataka unijibu kwa uzuri. Ni nani ambaye amehusika kwa asilimia kubwa kupendekeza wachezaji ambao wanasajiliwa katika kikosi cha Simba kwa msimu wa 25 26? Karibu.
Kwa asilimia kubwa sana ni scouts ambayo tuko nayo ndani ya Simba Sports Club pamoja na mwalimu Fadlu Davids.
Naam.
Wachezaji wote ambao unawaona wamesajiliwa ndani ya Simba Sports Club ni pendekezo la moja kwa moja la mwalimu Fadlu.
Ndio.
Tunaye scout wetu bwana ambaye anazunguka Afrika nzima kutafuta wachezaji ambao akiwapata anamletea mwalimu, mwalimu anakaa na jopo lake anapitia wachezaji wote mmoja baada ya mwingine, alafu anatoa pendekezo la mwisho la mchezaji gani asajiliwe.
Ya. Mez. Ndio.
Kwa hiyo asilimia kubwa ya wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya Simba msimu huu wametokana na pendekezo la mwalimu Fadlu Davids. Na mwalimu Fadlu Davids aliweka wazi mpango wake wa kutaka kubaki ndani ya Simba kwa msimu huu.
Ndio.
Kumbuka alikuwa na ofa nyingi baada ya kufanya vizuri na Simba hasa kwenye michuano ya kimataifa, kwa hiyo soko lake likatanuka sana, lakini akaweka wazi kwamba hajamaliza Project yake ndani ya Simba yako makubwa zaidi ambayo anayataka kufanya ndani ya Simba, na ili afanikiwe basi apate wanajeshi watiifu ambao atawasajili yeye mwenyewe na watamtumikia na kuitumikia Simba Sports Club. Baada ya kuwasilisha hoja hiyo, sisi viongozi tukasema hakuna shaka, nani unamhitaji na kila ambaye mwalimu amemhitaji tumempata na tumemkabidhi.
Naam. Okay, safi kabisa. Swali langu jingine, Ahmed Ally, Mpanzu yupo kambini Misri na wenzake, na kama hayupo, hilo ndio swali la msingi. Kwa nini? Sababu gani zimemfanya yeye kuchelewa kambini kujiunga na wenzake?
Kwanza niseme kitu kimoja, Mpanzu ni mchezaji wa Simba wa halali kabisa kwa mkataba ambao uko mezani, na Mpanzu Eli Kibisawala Volcano ni mchezaji ambaye dira yetu ya maendeleo ya mafanikio kwa msimu ujao inatengenezwa kwa kumzunguka Elie Mpanzu.
Naam, ndio.
Yaani tunapokusudia kupata mafanikio msimu ujao, basi chachu yake ni Elie Mpanzu. Kwa hiyo si mchezaji ambaye tuko tayari kuona anaondoka kirahisi ama tuko tayari kumwachia kirahisi. Baada ya ligi kumalizika, klabu moja hapa nchini imejaribu sana kumshawishi, kumrubuni rubuni kutaka akasajili kwenye timu yao. Na ndio maana unaona kuna wakati fulani walikuwa na ujasiri mkubwa wa kumtajataja na kumzungumza kwa sababu waliamini ya kwamba Mpanzu angeweza kujiunga nao kutoka.